Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Dada, dada. Amka. Allahu Akbar. Vipi dada? Hamna shida.
Niko wapi? Wewe ni nani?
Mimi naishi hapa kwa kijiji.
Kijiji?
Eh.
Kijiji.
Mimi nimeona wakaka wawili wako wanakurusha hapa, wamekimbia. Mimi mwenyewe naogopa wasirudi.
Wamefanyaje?
Wamekurushia hapa. Allahu Akbar. Kuna nini? Umewakosea nini?
Nani amenitupa hapa?
Ni wakaka wawili mimi nimewaona. Kwanza naogopa wasirudi, maana wamepanda hivi. Umewakosea nini?
Dadangu mimi sijui hata nimefikaje hapa. Sijui hata niko wapi.
Allahu Akbar. Vipi mbona tena mnaumwa au nini?
Nachefuka dadangu.
Unasikia kichefuchefu? Pole sana. Nikusaidie. Jaribu kusimama basi. Allahu Akbar. Dada yangu, nini?
Jisikia vibaya mimi.
Allahu Akbar. Allah. Sana dada. Pole.
Amaira! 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 Mama.
Mbona kuja hivi?
Hujamwona mke wangu?
Hapana. Kwani vipi?
Eh? Nimeshatoka kumtafuta fasi yote simuoni mama. Uko wapi lakini?
Mimi sijui.
Niko kwa majirani kule nimeshatoka.
Huwezi kuwa labda ameenda kwenye mambo yake.
Mambo gani mama yangu subhanallah?
Tajuaje?
Mambo gani lakini?
Tajuaje mimi mbona vile vinihusu?
Yaani fasi yote nishazunguka natoka huku na kwenda huku. Sasa mwenyewe hapa nyumbani lakini mke wangu yuko wapi?
Sasa ule mke wako ni mtembezi, ule mke wako ni mtembezi. Labda ameenda kuzurura.
Hapana mama. Mke wangu ana hiyo tabia mama. Hawezi akatoka ndani bila kuniomba ruksa.
Sasa tufanyaje? Kama mkosa nenda ndani ukapumzike, koga ukalale. Ule ni mtu mkubwa, ule ni mtu mkubwa.
Nikugia sijamwona mke wangu.
Kwani mnazaliwa naye? Unamtafuta umemkosa?
Fasi yote.
Tulia basi, unahangaika nini?
Natuliaje na simuoni mke wangu?
Ule ni mtu mkubwa, mtoto wangu.
Kwa niache kwanza nikapumzike. Kama unashindwa kulala, niache nikapumzike. Nimekuja huku ili nipunge upepo, nipate amani ya kichwa. Niache kunisumbua, sawa?
Mama, sikiliza basi, sikiliza kwanza.
Ule ni mtu mkubwa, hii njera hiyo yenye njoo yenye imembeba ndio yenye itamrudisha. Niache.
Lakini kitu cha nakuomba kabisa mamangu, sababu mimi na wewe nakujua. Basi kitu kibaya tu cha imefanyia mke wangu. Nakuomba.
Wewe umefika mbali sasa. Umefika mbali. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi niko na roho mbaya mpaka unanishakia kama naweza kuwa nimefanya kitu kibaya? Ah, wewe mtu. Mimi? Kweli mimi? Yaani umenichoka, yaani umefika mbali. Yaani ile mbali ya mwisho.
Mama, hapana, sikiliza basi mwana.
Mimi?
Yamekwisha mama.
Mungu wangu.
Nimekutana umekaa kikao zako kwa usalama mpaka upepo vizuri.
Kweli ndo wanasema kama mtu akizeeka wajukuu wanauita mchafu.
Acha mimi nikamtafute mke wangu.
Wewe kama mimi sijakuzaa.
Mimi nataka kutafuta mke wangu. Wangu.
Utamtafuta, utachoka na hautampata. Mimi ndo nimekuzaa. Nenda huko. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Niache kwanza. Kapunge upepo.
Nataka nikusikilize. Sawa? Tena nisomee kwa tajwidi nzuri. Nisomee hizi aya za mwanzo za Bakara kwa sauti nisikie vizuri, ehe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Karibuni. Karibu. Sala. Hebu kwanza tutaendelea darasa baadaye. Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amara. Vipi hali?
Yaani huyu binti huyu ni mama. Nilimwokota jana huko mapolini.
Allahu akbar.
Wamemtupa, niliona wagafua wawili wanamrusha pale. Namchukua tukalala kwangu. Sisi tena watu wa huko kijijini nakuta nyumba zetu hazitoshi, ndio hivyo chakula ingekuwa mtihani. Lakini yeye mwenyewe kanaambia kuna mwalimu wangu ninaye, ila siwezi kujua njia ya kutokelezea kwake. Mpaka nieleweshe we ndio nimemleta mpaka hapa.
Eti vijana wawili wamemtupa porini. Allahu akbar.
Tena nafasi ya kutisha sana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Au vijana mnawajua jamani?
Yaani sasa kwa sasa nasikia hata kichwa kinaniuma. Nisaidie, maana tumetoka msafara mrefu na dada huyu hapa amenisaidia sana kunifikisha hadi hapa.
Subhanallah.
Angalau tusaidie kama itawezekana. Nasikia nataka nioge, ninywe maji. Nikishapumzika kiasi nitakuelezea kila kitu ilivyokwenda.
Allahu akbar. Dada, kwanza Mungu akubariki kwa moyo wako wa upendo. Kumsaidia mwenzio ni miongoni mwa sadaka. Tena hapa ni kama nyumbani kwao, hamna shida. Hapa amefika kabisa. Sema ngoja tuandalieni hata chakula kidogo na maji. Sawa? Yeah. Pumzika kwanza mara nakuja. Salha, wewe uende nyumbani mwambie mama tutarudi kesho kwenye darasa, sawa? Tutasoma kesho. Maana tumepata wageni. Sawa? Haya.
Mama. Wallahi mpaka sasa sina amani. Mke wangu sijampata. Kosa amani katika moyo wangu.
Lakini mtoto wangu, kwa nini unajiumiza mwenyewe?
Ustazati, kama nilivyokuambia, ni kumshukuru tu Mungu, huyu dada amenisaidia mpaka kufika ambapo nimefika sasa hivi, na sikuwa na pangine pa kufikiria wala pangine pa kwenda zaidi ya hapa, kutokana na kila kitu ambacho kimetokea. Na mpaka sasa sijaweza kuamini kama mamangu Mungu anaweza kanifanyia ambayo amenifanyia.
Hivi Unashindwa kula, unashindwa kunywa. Hivi umesahau kama kwa hii dunia kuna wanawake wengi? Mimi cha muhimu naona afadhali mwachie na huyo mwanamke kwa sababu yeye mwenyewe ameamua kwenda. Ameamua kwenda, hakuna mwenye amemfukuza, labda ameona kama hana uwezo wa kutupatia chenye tunataka. Labda mimi kwangu nilikuwa naona labda ndio fursa ya kusema wewe msahau ukatafute mwanamke mwingine.
Mama, ile ni amana nimepewa. Yule mwanamke ni yatima, hana cha baba, hana cha mama. Leo hii haonekani ndani.
Sasa mtoto wangu, mwanamke yeye mwenyewe ndio ameamua kutoka. Akajivua ndoa.
Yaani mimi nimepiga na butwa, niko na kusikiliza. Yaani siamini macho yangu kwa hichi ambacho nakisikia. Bimama, nataka kuniambia ule mamako mkwe ameninafikia? Kunionyesha yeye anakupenda, hana tatizo, mko vizuri, hana shida hata moja, wewe ni kama mtoto kwake. Yaani kaniambia maneno mazuri mpaka anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kumbe yote yale ni unafiki. Subhana malikil kudus.
Yaani hakuna ambacho kilikuwa kweli hata kimoja.
Ametoka, hakuna mwenye amemfukuza au mmegombana.
Mama, ukweli tuongee, hata kama ni mchungu. Mtoto wa watu katika hii nyumba alikuwa hana raha, kisa wewe umemnyima raha mtoto wa watu, yaani umemnyima raha kabisa yani.
Kwa hiyo mwenye makosa ni mimi, si ndio? Ndio nataka kusema. Yaani mwanamke wako malaya haya amekuwa malaya, amejivua ndoa, ametoka, kuna mwenye amemfukuza.
La
Leo hii mimi nakuwa mwenye makosa.
Allah akbar.
Nimemnyima ama nini? Aje. Kivipi yani?
Kitu ambacho utakachojua, lakini usisahau ya kwamba yule mtoto mwanamke alikuwa bado bikra. Mimi ndiyo mwanaume wake wa kwanza. Yule mwanamke cha kwanza nimepewa na ule shekhe wangu, Shekhe Adnan, mzee wa busara, anaaminika katika hichi kijiji. Ile utamwambia nini?
Yaani mateso yaliendelea yale yale mpaka nimekuja kutupwa ambapo sijawahi kuona, sijawahi kutembelea. Yaani sijui alikuwa anataka nifie huko, alitaka nipotelee huko. Yaani mimi hata sielewi alikuwa ananitakia kwa kitu gani.
Amekuwa katili kiasi hicho cha kutaka hata kukua. Jamani, tunasikiaga wa mama mkwe, lakini huyu umoja ni sana.
Hizi drama nitamwambia nini? Si ataona kwamba mimi nachanganyikiwa.
Hivi wewe umerogwa, una tatizo gani lakini? Umefika mbali sasa. Mbona utakufanya hiki chake kichungu? Umerogwa sio bure. Katika lugha yetu wanasemaga hivi, ibize nabi uyimifu.
Lakini sabona kama unajisikia vibaya, hauko sawa wewe.
Najisikia. Yaani tangu nimetupwa huko, yaani hata kabla nilikuwa najisikia naumwa. Nasikia kichefuchefu kinanibana kila mara, kila mara, kila mara. Sasa sijui ni majani ya kule, yani sielewi hata kama hata hapa nimekaa najikaza nasikia nataka kutapika kwa kweli. Mtanisamee, nataka niende mara moja maana najisikia vibaya kama ni stress.
Na umezofika machoni.
Kama ni stress sijui.
Tutaenda kupima, tutaenda hospitalini. Kama unajisikia kutapika, katapike afu tutaenda hospitalini baadaye nikutizamie.
Sawa.
Inshallah. Huyu binti hawezi kuwa ameachika na ujauzito kweli? Mbona uso wake umekaa kama binti mwenye ujauzito maskini? Pia inaweza kuwa ni neema kubwa maskini, gisa alikuwa anahitaji mtoto. Allahu akbar.
Acha mimi nikuache. Endelea na mawazo yako. Usije ukaniharibia siku. Mwanamke, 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 mwanamke.
Sasa Amar, ndo alhamdulillah rabbil alamin, ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Tumekuta uko mjamzito baada ya kuwa muda mrefu sana. Ulikuwa unalilia mtoto, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
Lakini pamoja na kuwa pana matatizo ya mamako mkwe nini, kila alichokuwa nakihitaji amekipata. Alafu pia maskini ya Mungu na mume wako hajua hata ulipo, hajua hata umekwenda wapi, labda ashakutafuta, hajua kutoe wapi.
Unasema Amaira haujui alipo hadi sasa hivi.
Yaani shekhe, hakuna ambapo sijakwenda kumtafuta mke wangu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Majirani wote. Yaani kinachobaki nitafute yule mzee mwanandaga na ananadi yule.
Ananadi yule.
Anitangazie basi nione kama mke wangu atapatikana.
Unasema maki unafikia kule unataka mtafute mzee Karadogo maili amnadie katika kijiji chetu.
Ndio kinabakisha. Maana simuoni mke wangu.
Hii itakuwa ni aibu.
Simuoni kabisa.
Mke wa mtu akosekane ghafla. Haingii akilini. Haingii akilini hili jambo. Amaira hawezi akakimbia ujumba wake hivi hivi.
Ulikuwa ni muda mwafaka nikuchukue, nimwite na ule ustazi, twende nyumbani kwenu tukuache kwa mume wako.
Yaani ustadha, kwa sasa nafurahi, lakini vile vile nina huzuni mkubwa sana. Maana sijui hata nifikirie nini. Kupata taarifa ya habari hizi muda kama huu, si niko na mume wangu. Yaani hata sielewi niseme nini wala nifanye nini. Lakini kivyovyote vile sijataka kurudi nyumbani.
Haiwezekani. Ala kuli hali kuna jambo hapa Sheikh.
Kweli.
Kuna jambo hapa huyu binti atakuwa kafanyiwa. Hawezi, unajua kila mtu ana asili yake, kila mtu ana mambo yake. Kuna vitu vinaweza vikamtokea mtu ukasema hakuna hata la kushangaza, tulijua haya yangetokea, lakini hili jambo limtokea Maira ni la kushangaza, si jambo la kawaida hili. Tena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, subhanallah. Mwenyezi Mungu anatukataza kudhania kwa sababu dhana ni katika madhambi. Lakini kuna vitu ambavyo vinavyotokea katika maisha ya watu, nyie wenyewe mnafika mnaona moja kwa moja laini ambayo hii vitu vimechukua ni hii. Nisikufichi shekhe, hili jambo ala mtazame vizuri mama yako mzazi.
Subhan.
Mtazame vizuri mama yako mzazi. Unasikia bwana?
Naam.
Tazama vizuri mama yako mzazi, muulize vizuri. Inawezekana akawa anahusika karibu au kwa mbali katika hili jambo.
Ninahofia sana mama yangu mimi. Inawezekana ikuonekana kuwa ndicho ambacho alikuwa anataka, lakini sawa sana ambayo amenitendea mimi. Tajuaje kama alikuwa hanitafuti tu sababu, anaona wewe ufanye uzae, hauzai, nenda sasa. Kama alikuwa anatafutia tu sababu, huenda na mtoto hamtaki, tafanya nini? Nirudi tu anifanyie visa vingine labda. Subhanallah, yani sijui anaweza kanifanyia nini. Sina uaminifu naye, sina amani ya kurudi.
Kwa sababu huyu binti hawezi akatoka au akajitoa katika nyumba yake hivi hivi, haiwezekani. Kafanyiwa jambo shekhe, kafanyiwa jambo, ndio nakwambia. Na ipo siku utakuja kuniambia shekhe, la lile ulilozungumza ni sahihi. Kama si yeye, kuna watu ambao watakuwa wamemfanyia khiana huyu binti wa watu. Lakini kwa mujibu wa hali ambayo ulikuwa unaishi nayo na mama yako mzazi, hili bila shaka hili hata kwenda kwenye mahakama linaweza likamwangukia yeye mama, kwa sababu watu wanaenda na evidence. Sawa. Sasa sikwambii ndio mchukie mama yako, mchukie mama yako, sikwambii ukamfokee mama yako, kwa sababu ni marufuku, ni makosa, ni haramu hata kupandisha masauti juu yao mama zetu. Lakini hapa hakikisha kwamba unafanya utafiti kwa mama yako, usitafuti mbali shekhe.
Nakuomba tu sana, endelea kunipa hifadhi, maana nahisi sina usalama pale. Nijalie, nisaidie, nikae hapa mpaka nitakapojifungua. Mtoto akiinukia inshallah, mimi nitakuwa tayari kumuitisha mume wangu.
Amara, si kwamba mimi nakatalia kukaa nyumbani, hapana. Hapa ni nyumbani kwenu, mimi ni mwalimu wako, pia ni kama mzazi wako. Sio tatizo kabisa. Tatizo langu ni kwamba kumweka mke wa mtu ambaye hajapewa talaka na mume wake, Ambaye mume wake hajui alipo, yuko kwenye wasiwasi mkubwa. Alafu sasa tena mjamzito. Ni makosa katika dini kuachika na ujauzito. Ndicho ambacho kinanipa uzito. Lakini pia nikitizama sababu ambazo unazitoa pia ni za maana. Kwamba unahofia huenda akakuharibia, huenda akakufanyia vibaya na mwanao hivyo. Basi acha tujitahidi tukuachie hiyo hifadhi mpaka pale utakapojifungua, labda ndo tumwite mume wako, itakuwa pia ni furaha kwake. Labda mume wako naye pia ataelewa, kwa sababu usalama wa mtu ndio kila kitu. Uende ukaenda pale ule mamako mkwe akafanya kitu kibaya, akafanya hata wewe ujauzito ukatoka au akakuumiza.
Ndio hofu yangu kabisa, inshallah.
Ni kweli.
Ndio hofu yangu kabisa.
Lakini kitu cha kutokumfahamisha mume wako kinanikeraketa kwenye nafsi, si kitu chepesi.
Yaani hata kwangu ni ngumu sana na nataka radhi kwa hilo, lakini nisaidie sana hichi kitu. Sababu ni kwa niaba na usalama wa afya ya huyu mtoto ambaye Mungu akinijalia kujifungua nitamwambia.
Ee Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mwenye kuona. Iwapo tumefanya jambo lizuri la kumhifadhi huyu binti na ujauzito mpaka ajifungue kwa sababu ya usalama wake, ambapo alitaka kuuawa, Mola wangu unayashuhudia, basi tupe kheri katika hili, na ikiwa tutakuwa tumekosea kwa njia moja au nyingine, tusamehe Mola wetu, maana sisi ni viumbe dhaifu, hatujui tunalolifanya. Allahumma amin.
Sasa nifanyaje Sheikh?
Muulize mama yako kwa utaratibu. Hata kama inaweza kuwa labda akaanza kuchukulia nani na moja mwa ishara za kukuonyesha kwamba anaweza kuwa anahusika, utakamuuliza hili jambo anaweza kujifanya mkali zaidi. Moja mwa ishara hiyo. Anaweza kujifanya mkali zaidi, akasema unamvulia adabu, unamvulia heshima na nini maneno mengi na nini. Hizo hali zinatokea. Kuna watu ambao wamepata wazazi ambao ni mtihani kwao. Kuna watu ambao mimi kuna mtu namfahamu ambaye mama yake alikuwa mchimvi sana kwake, mpaka mchimba mtoto wake. Kwa hiyo ndio mtihani ambao unao. Kwa hiyo hili jambo shekhe, kuwa nalo makini, na uwezekano mama yako akawa amechangia katika hili jambo. Hawezi Amaira akapotea hivi hivi. Kushinde hivi.
Ghafla ghafla tu.
Nakataa. Nakataa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Ni sauti.
Subhanallah. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amaira.
Assalamu alaikum ustaz.
Alaikum salam.
Karibu. Karibu.
Amaira. Subhanallah. Vipi? Hata mimi nilikuwa nakuja hapa nakuja na ratiba ya kumtafuta Ustadhati. Kuna mambo fulani nakuja kumfahamisha akina mama. Nashangaa kumkuta Amaira hapa. Vipi? Lini likoje hili? Watu tumeshahangaika tunakutafutisha kuulizia. Mume wako ashasumbuka huku na kule. Wapi hajapita? Nani hajauliza? Ngoja kwanza. Hivi ninachokiona ni kweli au niko naota? Na usinabii kama astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Astaghfirullah, hapana.
Astaghfirullah.
Hapana ustaz. Hapana.
La ilaha illallah.
Sio huko ambapo unafikiri.
Tutaweka macho yetu wapi?
Ustaz, nisikilize basi ustaz. Sivyo hivyo ambavyo unafikiria. Acha nikuelezee kwa ufupi mambo yalivyokwenda. Kiufupi ilikuwa ni hivi. Na nafikiri ustaz, sina ukweli wa ziada la hilo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na namshukuru Mungu kuona niko hai leo. Nashukuru Mungu kunijalia ujauzito huu ambao mimi mwenyewe sikutarajia hata kama ninao. Afu nimekuja kuigundua katika mazingira ya kiajabu sana. Lakini namshukuru Mungu ala kuli hali, maana ameona ndiye muda sahihi. Kama nilivyokuwa nikiambia mamangu mkwe, Mwenyezi Mungu atanikirimu mtoto kwa muda sahihi. Na ndiye maana nahisi mimi kuwa hapa, aliona ndio usalama wa mtoto huyu kabla hata hajafika duniani.
Kiukweli Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Tuliju laila fi nahar wa tuliju nahar fi layl wa tukhriju al-hayy min al-mayyit wa tukhriju al-mayyit min al-hayy wa tarzuqu man tasha bighairi hisab.
Bighairi.
Yaani nimekupata, nimekuelewa kabisa bila shaka. Ambacho nilikuwa naomba kilikuwa ni rahisi wa binti wazuri wazuri wapo hapa kijijini kwetu, isipokuwa tu kuna tatizo tu mdogo ambalo ilitokea hapa kijijini kwetu, sikulipenda kabisa. Mimi kivyangu niliokota binti kwa sababu ndo habari ambayo ipo hapa kijijini kwetu.
Mashallah. Mwenyezi Mungu akupe kitoto kizuri.
Alhamdulillah.
Mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu amkuze kwenye maadili mema ya dini.
Amin. Amin.
Kizuri, mashallah. Kwa hiyo Amara, mimi nafikiri muda mwafaka kurudi kwa mume wako umewadia. Yaani hapa mimi kifua nasikia kama kilitaka kupasuka kwa kuibeba hii siri. Lakini Mwenyezi Mungu ametujalia kile tulikuwa tunakihitaji, mtoto azaliwe kwa usalama, ndo huyu mashallah. 40 tayari. Sasa hivi ni muda wa kwenda kumuona baba yake na yeye umpe furaha jamani. Tunamkosea kwa njia moja au nyingine, ule mwanaume tunamkosea sababu yeye hana hatia yoyote.
Na ni kweli inshallah, na mimi nilikuwa nalifikiria sana hilo, na namshukuru Mungu kwanza kuona nimefika ambapo nimefika leo kwa usalama, alhamdulillah.
Yeah. Mashallah.
Nilikuwa nafikiria niongee na ustadhi, maana yeye ndiye mtu pekee ambaye alikuwa anajua kuhusu siri hili, na yeye ndiye mtu pekee ambaye naweza nikaamini kumfahamisha, amwambie mume wangu inshallah amlete hapa, maana mimi kufika kule kwa kweli itakuwa mtihani. Kwa hiyo nataka nimtafute ustadhi, nimwambie kila kitu jinsi kilivyo, akifanikisha amlete hapa, mimi niko tayari, sina tatizo.
Lakini kinafsi yako umeona mpenda mume wako?
Na ndio na mimi ndiye maana sikuhesabia kama nimeachika, na nafikiri hata akija kwanza nitamtaka radhi, vile vile nitamfahamisha sababu rasmi ya mimi kutenda ambayo nimeyatenda, na nilikuwa nataka usalama wa mtoto wetu, maana ni kitu ambacho tulitarajia sote kwa moyo msafi. Kwa hiyo na imani atanisamehe na imani atanielewa inshallah.
Mashallah. Kwa hiyo basi mtafute ustazi kwa kweli, mtafute kabisa, huu ni muda mwafaka kumfanyia surprise baba mtoto Subra.
Inshallah.
Alafu umempa jina nzuri sana Swabra. Swabran Jamila jamani. Mashallah. Karibuni sana Sheikh.
Asante, asante. Mashallah. Sheikh, huyu hapa ndo Zahra, kama unasikia kwa Zahra, Zahra, Zahra.
Ndugu.
Ndio mwenyewe.
Shikamoo.
Unasikia
Marhaba.
Hujambo?
Alhamdulillah.
Kwa hiyo hapa bana na lengo kubwa hasa kuleta hapa.
Na cha kuniambia shekhe wangu.
Jambo muhimu sana. Muhimu. Ningeomba ustadhi wake akuonyeshe jambo lenyewe.
Allahu akbar.
Jambo gani tena shekhe wangu?
Amira. Amara.
Naam, ustadhi.
Shekhe.
Hebu njoo yako.
Karibu.
Ama ni wewe huyu?
Ni huyo huyo, nishakwambia ni huyo huyo.
Kabisa.
Tena siku na mwokota alikuwa anaonekana kama na mimba kabisa, mpaka ina ewa na mtu kutematema nini.
Mbona hizi siku zote nilikuwa naishi naye sikuwahi kugundua hicho kitu?
Sikia basi nikwambie.
Hapo sasa.
Kama una uhakika ni huyu,
Ni yeye, nitamsahau vipi?
nataka nikupe kazi moja.
Sasa Sheikh, si mke wangu.
Mwenyewe Amara mwenyewe huyo. Amara mwenyewe.
Sio mtoto ni wa nani?
Sheikh, bwana tulia. Nasema tulia, utapatwa habari zote.
Ah, Sheikh, unaposha unaambia ukweli.
Ewa, mimi nafikiri wakati ukwenda kumwoa binti si mimi ndio nimekuelekeza. Kwanza mchukue mtoto kwanza. Kabla ya mtoto. Kabla sijaongea chochote, mchukue mtoto mtazame vizuri.
Wamefanana, subhana malikul.
Mtazame vizuri bila hofu, bila uoga.
Yala, unaona mtoto si mnavyofanana?
Sheikh,
Mwanao huyo.
mwanangu. Allahu Akbar.
Binti yako huyo shekhe, binti yako original. Original. Ni kwamba kwanza kabla ya yote mimi nitake radhi, sababu hili jambo nimelikuficha mimi, nasikia nimelifahamu hivi panaishi miezi kama mitano na vitu. Sheikh bwana, ukweli ni kwamba kipindi kile chote nilikuwa nakwambia bwana, mchunguze mama yako, mchunguze mama yako.
Naam. Naam.
Mama yako ndio mhusika wa mambo yote. Kapika, kasuka mambo yote huyu binti, kafanya kwa hakikisha kwamba anamtupa huko porini. Yale niliyokuambia ndio ilikuwa ndio ukweli.
Sawa sawa.
Naomba unifanyie uchunguzi asigundue chochote. Na kuomba lala. Usimwambie kama kuna mtu anamfuatilia.
Sawa sawa, mimi siwezi kusema, ndaenda pale tu nitizame.
Sawa? Mimi soda yako niko nayo, usijali.
Nyumba kumi ndo kamuona mke wako kamsaidia kamleta hapa nyumbani kwako. Na hii ni neema sana Mwenyezi Mungu. Ila kwa kweli naambia angekutwa na minyama porini, akafia porini. Mimi sijui mzazi wako ana chuki kiasi gani cha kumchukia mke wako kiasi hiki.
Hii inaitwa mwisho ubani aibu. Na hii inanikumbusha
Mjukuu ambaye alimtaka, nikamwambia fanya subra rafiki yangu, ipo siku Mwenyezi Mungu atajibu. Anampata kwa hali nzito ambayo hawezi hata kumgusa mikononi mwake.
Yaani shekhe, siamini katika macho yangu
ndio hivyo basi, huu ni ukweli, ni hakika, sio ndoto, huko kuko live. Unaona bana? Hiki kisa cha binti kinanikumbusha kisa cha Nabii Yusuf na ndugu zake walipomtupa huko katika kisima ili afilie mbali. Allah akafanya miujiza, Nabii Yusuf akakutwa na wengine, akapelekwa huko Misri mpaka akaja kuwa mtukufu.
Akamuokoa.
Umesikia huko bwana? Walichokusudia kwa Nabii Yusuf hakikukua, bali Mwenyezi Mungu akambadilishia maisha. Mtu wa watu huyu hana mbele, hana nyuma, hana baba, hana mama. Na kipindi kile nimekuambia bwana, hii ni amana.
kabisa. Mke wangu,
Sasa Mwenyezi Mungu ndio hivyo. Hamtupi mja wake.
sikuja kutafuta, lakini tu cha muhimu nimwombee mamangu msamaha kwa yote yale aliyokufanyizia, na namshukuru Ustazati kwa kukuhifadhi hapa.
Na hapa ni sehemu salama. Ndio maana mimi nimeona kwamba sina haja au papara ya kukuambia, kwa sababu nimejua hapa ni sehemu salama. Nimeelewa vizuri. Yaani hapa ni Madina kabisa. Madina, Madinatul Munawwara. Nikasema hapa bana hamna wasiwasi. Na mimi nikahifadhi siri. Umesikia huko bwana?
Kubwa zaidi ni kujua la kufanya ili uishi na mke wako na mwanao na umfanyie hakika. Mwenyezi Mungu akupa binti mzuri mzuri, mashallah, akukuzie naye kwa usalama.
Mashaallah. Hebu nipe kidogo na bismillah. Ya Allah.
Nenda kwa shehe akupe baraka zake.
Oh, muone sasa. Oh.
Nakuja kama nilivyokuambia, mimi sikukosea kabisa. Ule binti ambaye nilimuona ni yeye kabisa, na hivi nilipo hapa natoka huko kwake, nikaona kibaju nimenyanyua kitoto kizuri, uso mrefu kama baba yake, yani ni yeye kabisa.
Mungu wangu. Nimekwisha mimi. Ameshajifungua.
Yeah. Tena kibaju kizuri kabisa.
Kwa hiyo mimi hivi niko bibi.
Umeitwa bibi?
Sijui nikwambie nina furaha au nina maumivu.
Hawezi ukakosa,
Sijui
utakosa furaha.
hivi kweli.
Umeitwa bibi. Sema la kukwambia, pambana mama, kile kitoto ukilete hapa kiko na maisha mazuri, nyumba nzuri.
Wangu.
Kisi cha kikaharibika.
Mungu wangu. Hakika Mungu yupo.
Allahu Akbar.
Mungu yupo. Hii ni fimbo ya Mungu.
Yo. Lakini juri nini nifanya nini?
Na imenipiga kabisa. Sikia kwambie. Acha.
Acha mimi nikupe bahasha yako. Kazi yako ishamaliza.
Kazi yangu nimeifanya kweli.
Kinachobaki ni cha kwangu mimi.
Sio huko.
Nimeharibu kila kitu.
Ona na telefoni unaacha hapa Mungu wangu.
Mungu.
Baby, mtoto wangu mzuri jamani mimi.
Nasema maisha.
Ya, alhamdulillah jamani. Nikirimiwa mtoto mzuri.
Jamani, jamani, mjukuu wangu. Mjukuu. Nipe mtoto, nipe mjukuu, mjukuu mtamu jamani, nipe ninyanyua angalau hata kidogo tu.
Samahani. Nikupe mtoto wako. Samahani. Samahani. Nakuomba please usinisogelele mtoto.
Amaira, mtoto wangu, mama yangu nisamee. Yeye anazungumzika mama, baba.
Yapi?
Yeye anazungumzika.
Yapi mama?
Hakuna mwenye akosei.
Ambayo unataka niliwe na minyama mimi?
Na mimi ni binadamu nakosea.
Unanitupa mpori kama vile
Tusahau yaliyopita mama yangu, tusahau. Chenye kilikuwa kinatufanya tugombane tayari kiko.
kipi?
Si mjukuu nilikuwa nataka mama yangu. Nisamee, nisamee.
Hapana, sio mjukuu wako, ni mtoto wangu na wa mume wangu. Mimi si niko mtu wa kukosea heshima. Nilikupenda, nilikuheshimu. Lakini ambacho ulinifanyia mimi kwa leo, kwa sasa na kwa huko mbeleni, mimi nitakushukulia kama Muislamu mwenzangu, nitakusalimia, lakini ndo basi. Mtoto wangu mimi tusahau.
Baba, niombe msamaha.
Mama, samahani.
Mbona umetulia?
Samahani sana. Samahani sana. Ya huyu sikuyaingia kati. Sasa mwe ya kwenu malize wenyewe. Yaani mama, sasa hivi muache mtoto wao. Sawa? Wakati uko unamfanyizia visa hapa ni kwaga nakwambia mamangu. Umeona matokeo sasa? Sasa hivi ndio unakuja unajilidisha hapa mamangu. Sasa matokeo ndio haya.
Lakini basi angalau mngenipa nimshike angalau hata kidogo ama
Tulia mamangu, sina wasi. Chenye kiko hapa ni hichi mamangu. Nilikuwa nakuja kuaga na kukutaarifu.
nini tena jamani?
Huyu yani jinsi unaniona hapa na mke wangu na mtoto wangu tunaenda kuishi kwingine nyumba. Nyumba kule chini ile.
Labda kama tutaenda wote. Lakini usije kuniambia kama
Nimemaliza mamangu.
Amaira binti yangu.
Hapana, haina haja yoyote.
Nisamehe mama.
Haina haja yoyote.
Usinifanyie hivyo.
Wewe chukulia tu kama kweli nimekufa, nimeliwa na minyama.
Mie hapana.
Maisha yaendelee. Hapana.
Nisamehe mama yangu, nisamehe, nimekosea, nimekiri, nimekosea.
Mimi nimekusamehe kwa ajili ya Allah, inatosha.
Yaani mamangu, pamoja na yote sikujua kwamba una roho ya unyama kama hii. Mke wangu naenda kumtupa porini. Angeliwa na wanyama ingekuwaje? Basi ndio hivyo sasa.
Lakini mtoto wangu nisamehe, niombe msamaha. Mimi kweli nimekiri.
Tayari.
Nimekiri, nimefanya makosa.
C'est trop tard.
Basi naomba unisamehe.
Ni muda wako sasa wewe kufanya toba sasa.
Kwa kweli nisamehe.
Chenye kiko hapa si kwa kwenda. Kwa mshanda kila kitu sana.
Siruhusu nikae nyumba peke yangu
Twende.
Twende.
watoto wangu. Hapana, nisamehe. Ama wako mtoto mzuri, wewe hawezi kunisikiliza.